Yote yote namshukuru Mwenyezi Mungu, tumewasili Bukoba salama usalimini kutoka Dar es Salaam mpaka kuifuata timu yetu Bukoba. Tunashukuru Mungu tumewasili salama, na hili tunalitegemea kwamba afe mtu afe beki, sababu Kagera tumeshawazoea, ni kawaida yao. Hata kama timu yao inakuwa mbovu inakuwa nzuri, wao ni batu batu na Simba. Yaani wanaona kama wakicheza na Simba vile ndio kama wao ndo wanachukua kombe vile. Lakini safari hii tumesema kama wanachukua kombe vile, sababu wale Kagera tunashangaga wakiwa wanacheza na Yanga wanalebweteka, wakiwa wanacheza na Simba ni bantu tu bantu, ni nguvu moja, yani miguu yote miwili wanaingia na Simba.
Kama wanachukua kombe kucheza na
Nafikiri umeona katika misimu miwili mitatu wametubania hapa, tumetoka msimu wa mwisho hapa tumetoka sare. Lakini safari hii tumeshakuja na dawa yao.
Dawa gani hiyo?
Tushafika hapa Bukoba na dawa yao, na dawa yao ni ubaya ubwela. Yaani wowote atakoingia hapa anapasuka leo Kagera.
Unaposema ubaya ubwela, wao wanasema kwa ubaya dhambi.
Sasa wao sisi kwa wao kwao zambi ubaya, zambi yao itawadondokea wao. Tunachukua point 3 tunarudi zetu da.
Mpanzu ndani.
Ndani ya nyumba ile Mpanzu kwa mara ya kwanza. Ndio maana nikasema Kagera tumekuja na dawa yenu ya ubaya ubwela. Mpanzu ndani ya nyumba. Akipata nafasi anawatengeneza.
Kocha Fadlu jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari amesema anafahamu historia sio nzuri Simba anapocheza na Kagera Sugar. Bila shaka naamini mwalimu atakuwa ameingia na hasira ya kutosha kwenda kumnyosha mtu leo.
Kocha wetu huwa anajua na ashaelekezwa na viongozi kwamba timu ya Kagera Sugar ni timu ikikutana Simba hata kama ni mbovu inakuwa ni bora zaidi. Na sisi tunajua kama tumekuja hata kama wao ni wabovu lakini kwetu sisi watakuwa bora zaidi. Ila sisi safari hii sio ile timu ya Simba walikuwa wanaitegemea, Simba mzee. Sasa hivi ni Simba kijana ambao tuna hali mpya, tuna wachezaji wapya, tuna nguvu mpya na tuna nguvu ya kuchukua ubingwa safari. Kwa hiyo Kagera ajipange. Leo ale senene kabla hajakaangwa.
Nene yale kale kwa nini unasema hivyo?
Kabla hajakaangwa. Akila senene kama kakaangwa atakufa goli nyingi sana. Akila senene kabla hajakaangwa labda kidogo tutamuonea huruma labda goli 2 au 3. Lakini akichelewa akila aliyokaangwa kuanzia 4 5 kwenda mbele.
Goli tatu. Sawa. Tuzungumze unapoizungumza Kagera Sugar, jana tumezungumza na baadhi ya viongozi wao, wanasema wao wanataka wapeleke zawadi ya nyama ya Simba kwa wana Kagera. Huo alikutishi hilo?
Hilo halitutishi kwa Simba hii. Sababu Simba hii ni bora, sio kama wanavyofikiria. Walikuwa wanasema timu yetu tunajitafuta, tunajipata. Ndio tunajitafuta, lakini wenyewe wanaona kwamba Simba ya msimu huu maingizo mapya na tunajitafuta, tunaanza kujipata. Sasa tunawaambia Kagera, hiyo nyama tunawala wao. Hiyo nyama ya Simba kwamba wanataka kupeleka zawadi kwa Kagera Sugar, sisi tunakula miwa yao.
Midomo inawaponza.
Itawaponza, tutakula sukari yao. Miwa kwa wingi iliyochomwa kutoka kiwanda cha sukari cha Kagera tutaila wao, sio sisi kula nyama yetu ya Simba.
Asante sana bwana.
Haya, asante.
Lakini leo hii tuzungumze tumalize hili hapa. Katika uwanja wa Kagera Sugar, mashabiki wenzako nawaambia nini?
Nawaambia mashabiki wenzangu wajitokeze kwa wingi, tumewaletea timu yao bora katika msimu huu. Waje waiangalie Simba kama walikuwa wanaiona kwenye Azam TV. Waje live, waje waione, iko uwanja wa Kaitaba Kagera. Watu wa Kagera wote, watu wa Mwanza, sisi watu wa Dar tushafika. Waje kwa wingi kuja kuiona Simba yao bora msimu huu. Kwa wingi waje wapate point 3 Kagera.
Papatu huko akishinda 3 2 2 1.
Wale sasa hivi tunawaachia wao, wajitafute wao. Make wao sasa hivi ndo wanajitafuta. Sisi tumejitafuta, tumejipata na tunaendelea kujitafuta zaidi. Kwa hiyo wao wajitafute papatu papatu, wamemfunga mtu, mradi yale magoli ya kupeana mpe afunge huyo. Sababu sasa hivi wanategemeana, mpe afunge huyo. Mpe afunge Dube huyo.
Kazi.
Mpe afunge huyo. Toka ombewe ndio sasa hivi wameamua mpe afunge huyo.
Lakini hata nyie kaombewa bwana.
Akaombewa lakini sio mpe afunge. Yule alishakuja alianza kufunga toka muda mrefu. Kwa hiyo haya ni maendelezo, lakini sio yule wanampa mpe afunge huyo. Sisi hatuna wachezaji wao mpe afunge. Kila mchezaji anafunga. Haya, asante.